Nusu fainali ya CRDB Federation, mmekusanyika hapa wanayanga mkielekea mkoani Tanga. Kwanza mnazungumziaje hapa, mashabiki mmejikusanya na magari yenu yameandikwa hatuchezi ng'o. Lengo ni nini hasa?
Kwanza tumshukuru Mungu kwanza kabla ya yote, lakini pia sisi kama wananchi tunashukuru, tunaendelea kukusanyika. Kubwa zaidi ni kumsaka mai wetu, kwa sababu jambo hili, hii ni njia ya kumsaka mai wetu. Tunaenda kushinda na tunamuombea mai wetu. Kwa hiyo kuhusu mashabiki, sisi tuko tayari na tunaendelea kuiunga mkono timu yetu. Hawa, na tunamtaka mai wetu kwa sababu bila yeye tunajisikia vibaya kwamba tunaona hatujachukua ubingwa katika wakati sahihi. Yaani ili tuchukue ubingwa mzuri na tuusherekee vizuri, lazima tumfunge mai wetu. Kwa hiyo tunaenda kushinda leo, kesho, lakini lengo lote ni kwa ajili ya kumsaka mai wetu.
Mtakutana naye Juni 15.
Juni 15. Soma pale wameandikaje? Hatuchezi ng'oo, hatuchezi. Juni 15 hamna mechi yoyote ni sisi na Simba.
Kwa nini?
Si walikimbia? Sasa wanaitaka mechi ya nini? Mechi wanaitaka ya nini wakati walikimbia?
Iliahirishwa lakini
Iliahirishwa? Aya, sawa. Waliahirisha wajomba zao. Sisi.
wajomba zao tena.
Kwani yule si anabebwa? Ule mbebeo ukiona mjomba ndo vile siku ya ziki anakufaa. Kwa hiyo Simba sisi tunawaambia tu Simba hawana namna ya kutukimbia. Sisi huku wamekimbia na tumewashawaacha, tumewasamehe. Ila huku tutakutana na tuwasamehe.
Mko tayari kukosa ubingwa msipopeleka timu tarehe 15?
Hilo kwanza, unajua mtu akikwambia mimi bora ni uawe lakini siendi, hiyo jua aendi. Sisi tuko ridhaa tushushwe daraja, tunyang'anywe pointi, tusichukue ubingwa, lakini hatuchezi. Lakini kwa heshima ya kulinda heshima ya mpira wetu wa miguu wa Tanzania lazima tufanye hivyo, na hakuna wa kulinda heshima hiyo, ni sisi. Sisi tunapigania haki, na ili haki ipatikane lazima mtu aumie. Sisi tunataka tuumie ili haki ipatikane.
Saubwire anawaambia muwapishe kidogo na wao wanaitaka fainali.
Anaomba. Sasa sisi ni jukumu letu kukubali. Sisi tunamwambia kabisa Masau Bwire hatuwezi kumpisha. Nimemsikiliza sana Masau Bwire anasema hawa tupishe nini. Sisi hatuwezi kuwapisha, tunamtaka mai wetu. Yaani jambo hili kama pangekuwa na kwamba tunaenda kucheza labda na Coast, tukishinda tunaenda kucheza na Coast, tungemwacha Masau Bwire aende. Unaona bana? Lakini tunamsaka mai wetu. Sasa njia pekee ya kumsaka mai wetu ni kushinda kesho, na yeye tunamwombea ashinde.
Haya, kwanza tuzungumzie gharama ya mavazi yako haya. Imekuwaje kuwaje ukadesign hivi GSM huku EGN, maana yake nini?
Engineer. Engineer. Kwa hiyo GSM ni anatufaa sana katika timu yetu, anatusaidia sana. Ameamua kutufanya tufurahi. Kwa hiyo lazima tumtangaze GSM. Engineer Hersi ndio kiongozi. Huyo ndio kiongozi wa nchi yote hii. Unaona bana? Kwa hiyo yule ni rais wetu na tunajivunia. Kwa hivyo lazima naye kwenye mwili wangu lazima umuone GSM na engineer. Hawa ni watu ambao muhimu kwangu.
Ulipata idea gani yani ukadesign haya mavazi?
Mimi najua kabisa kwamba Yanga lazima ilindwe. Sasa wakulinda wenyewe ni sisi. Kwa hivyo mimi ukiniita usalama wa Yanga sio shida, itakuwa vizuri zaidi. Kuhusu ile umeuliza gharama, hii ni 280,000 ndio nilitumia kuandaa hii.
Hiyo suti,
Maana fundi tu alinishonea kwa 110,000.
kofia pia
Kofia, hii kofia nilinunua tu, lakini kuhusu mavazi ndio gharama yake hiyo.
280. Haya, mchezo wa JKT Tanzania wewe kwa upande wako unauonaje?
Utakuwa mzuri kwa sababu wale si wazee wa virungu. Na sisi tumejipanga kwa hakikisha tunaenda kuwafunga goli nyingi, lakini mchezo wa JKT na Yanga unakuwa mzuri. Na bahati nzuri unafahamu mechi za Yanga zote zinakuwa bora. Unaona, wangekuwa jamaa hawa wa upande huu tungeona madudu, lakini leo tunajipanga kwenda kuangalia kesho mechi bora kabisa, lakini ushindi uko pale pale.
Poa poa.
Asante sana.